Alladhi ja'ala al-hajja mathabatan lin-nasi wa amna, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sahibi al-fadli wal minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina jahadu fi sabilihi bi ahsani junna. Amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Kadhi wa Arusha, Mheshimiwa Khalifa wetu Mzee Londa, mjumbe wa baraza la wadhamini Mzee Abdi Bukuzi, katibu wa vijana Sheikh Athmani Zuberi, afisa wa muuliza katika muda wote huu mpaka wakati wa fadhili za Mungu, wakati wa kuondoka kuelekea kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu kwa ajili ya amali ya hija. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe katika miji mitukufu ya Makka na Madina na awape nguvu ya kuweza kutekeleza hija katika manasikul hajj, na ijalie kuwa ni hija iliyokuwa nyepesi isiyokuwa na taabu, na mpate salama kwenda na salama kurejea kwa fadhili zake. Nimesema mwanzo kwamba tunaifungua semina ya mahujaji itakayokuwa na wasemaji mbalimbali. Tumeandaa mashehe mbalimbali. Kazi yangu mimi leo ni kufungua tu, lakini tumeshatengeneza utaratibu mzuri kwa mashehe mbalimbali na tumewapa mada mbalimbali ambazo zinazofungamana na swala zima la amali ya hija au ibada ya hija. Kwa hiyo kipindi hiki chote muwe makini kwa ajili ya kuwasikiliza wale mashehe mtakaokuwa nao katika yote watakaoyaeleza. Kwa nini nasema hivyo kwamba muwe makini? Nasema muwe makini kwa sababu hija yako itakamilika kwa kufuata maelekezo mtakayokuwa mmepewa na wanazuoni tuliowaelekeza wayaseme kwenu nyinyi, ili hija iwe ni kamilifu. Huwezi kupoteza taabu zako ulizonazo, ukapoteza mali yako, ukapoteza wakati wako, ukabeba mashaka na shida kwa ajili ya safari ya kwenda hija, kisha ukarejea hali ya kuwa hija yako si chochote, umeruka utupu. Ndio tukaona hatuwezi kuwapeleka, na si kawaida ya BAKWATA kuwapeleka mahujaji bila kufanya semina maalumu ya kuwafunza na kuwapa maelekezo mahujaji wale wenye kuanza kuhiji na hata wale ambao wameshahiji hiji, kwa sababu siku zote hija ina mafunzo mapya, ina mambo mengine mapya mapya. Kwa hiyo narudia tena, mwe makini katika mada zitakazotolewa na mashekhe tuliowapanga kuhusiana na swala la safari ya hija, kuhusiana na namna gani utahiji, wapi utanuilia, mambo hayo yote yatakwambieni. Mambo gani yaliyo wajibu, mambo gani ni nguzo katika hija, mambo gani ni sunna katika hija, mambo gani ni haramu katika hija tendwa. Tumewatengeneza mashekhe wavieleze hapa hapa nyumbani kabla hamjapanda ndege kuelekea Makka, ili ukifika Makka tayari mnayo elimu kamili ya kujua kwamba la, Kumbe hija ni hii, ndio ile ambayo imefundishwa na mashehe kule nyumbani. Na kwa utaratibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tukifika tena kule Maka na Madina insha Allah taala, pia tumeweka utaratibu wa mafunzo kuyarudia rudia yale na kuyakumbusha mengine na kufundisha yale ambayo mnaona kwa macho yenu. Sasa ilikuwa mnaambiwa ambiwa, sasa mnayaona kwamba ni hapa, nayo tunarudia tena kuwafundisha kupitia mashehe ambao tutakuwa tumewapanga ili muweze kukumbuka kitu gani natakiwa mkifanye. Na mafunzo yanayotolewa hapa ni kwa mujibu wa taratibu na mwenendo wa Ahli Sunna wal Jamaa. Tunaposema Ahli Sunna wal Jamaa tunakusudia madhhabi tatu, madhhabi nne ndio tunazokusudia. Kwa sisi hapa katika hizo madhhabi nne ambazo madhhabi ya Kihanafi, madhhabi ya Kimaliki, madhhabi ya Kihambali na madhhabi ya Kishafi. Sisi ni Shawafi. Sisi tutahiji hija ya utaratibu wa madhhabi ya al-Imam Muhammad bin Idrisa al-Shafi'i.
Radiyallahu anhu.
Haya maneno mtaona kwa nini Sheikh anasema. Niliyasema kwa sababu ukienda kule mtakutana madhahibi chungu mzima na mtakutana na waalimu chungu mzima. Wengine wanasoma kule kule, na wewe kwa sababu unamuona wanasoma kule, unamuona ndio anajua zaidi. Sio kila anayesoma kule ndio anajua zaidi. Tumeelewana vizuri? Sio kila anayesoma kule ndio anajua zaidi. Hii ni elimu ya dini, inasoma mahali popote. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wewe ufuate haya mafunzo ambayo umefundishwa hapa, sio yale ambayo utakutana na watu kule mbalimbali ambayo wanaweza wakakuchukua wakwambia hii hija iko hivi, ikamilike hiyo hivi, acha hivi, hiyo hii sio sawa na nini. Wewe ukaona huyo anasema kweli bado uko Maka bwana, huyo anasema kweli bado uko Madina bwana. Hija ni hii bwana, tuliofundishwa na mashehe zetu na tukawaangalia katika vitabu vyetu. Tumeelewana vizuri si mpaka? Ninasema kwa sababu ya uzoefu, nasema kwa sababu ya uzoefu. Mimi mwenyewe kazi ya kuhijisha watu ni zaidi ya hija 20,
Masha
ni zaidi ya hija 20. Kwa hiyo nina uzoefu wa kina. Hao wote mnaokwenda nao ni wanafunzi wangu katika kuwafundisha hija.
Allah.
Kila mtakayemuona huko yule ni mwanafunzi wa mufti katika hija. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nimekuwa hili jambo na Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed al-Bukhari nikalivaa. Na katika kipindi chote cha uhai wake Sheikh Ahmed bin Juma, watu watatu tu ndio ambao aliwapa kazi hii kuishi. Aliwahi kumpa Sheikh Isa Shabani Simba ambaye alikuwa mufti, na alimpa Sheikh Suleiman Ibrahim Kilimile, na mjua wote, mwanachuoni mzuri, akalipa na mimi, lakini mimi nilikuwa na miaka mingi zaidi kuliko wao katika kazi ya kuhijisha. Kwa hiyo kila kile ndio nilizungumza, maana yake nina khibra na experience na uzoefu nalo jambo hilo. Usipate mwalimu mwingine kule, huwa wakazuka kule walimu kwenye mahema kule, mkiwa Mina, mkiwa Arafa, mkiwa Muzdalifa, kuna makundi makundi mbalimbali, kila kundi linasimamia watu wake. Sasa wewe usiwatazame wewe, wewe tazama walimu wako waliotoka nao huku, tazama walimu wako waliotoka nao huku, ambao ndio waliokuchukua na ndio wenye dhamana na wewe, ndio wenye dhamana na wewe. Wale ndio wa kuwauliza, wale ndio wa kuwasikiliza, wale ndio wa kufuata mwongozo wao. Sio kumsikiliza mwalimu mwingine ambaye hana dhamana na wewe, wala hajakuchukua, hajui unatoka Mwanza, wala hajui kama unatoka Kigoma, wala hajui kama unatoka Mbagala. Yeye amekuona kule, umeletwa na watu wengine, afu anakuwa mwalimu kule. Haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hiyo ninatoa angalizo hili ili mpate kuelewa kwamba hija ina mambo mengi. Kuna watu wanaingilia ingilia kati kuweza kuvuruga. Sisi hilo tulitaki kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa sababu ndio mabingwa wa hija.
Kwa nini nasema ni mabingwa? Kwa sababu ndio watu wa kwanza kuhijisha watu kabla ya taasisi yoyote duniani, dunia ya Tanzania. Katika hii dunia ya Tanzania hii, watu wa kwanza kuhijisha au kuchukua mahujaji kuwapeleka ni Al-Majlisul A'la li Shu'uni Islamia bi Tanzania. Mtu anaweza kuwa kwanza mitaja BAKWATA kutoka taasisi nyingine. Taasisi nyingine pia zinahijisha pia na ni nzuri, hazina matatizo. Tunasema ukwanza. Tunasema ukwanza na umahiri na ubobezi. Nani amebobea? BAKWATA. Alafu nyingine ni tanzu tu, furu, yani matawi. Wengine walikuja baadaye, hata wanaweza kuanzisha taasisi na kupeleka mahujaji, lakini itakuwa sawa na BAKWATA? Haiwezi kuwa sawa na BAKWATA. BAKWATA imeanza zamani, tangu tunatumia ndege za Tanzania, Air Tanzania, tangu tunatumia ndege za Air Tanzania mpaka leo tumepita katika mambo mengi. Baadaye ikaja tanzu nyingine, ikaja tawi la Haji Trust, lakini watu ambao walikuwa wanahijisha hapa ni BAKWATA, na kwa Zanzibar ni Wakfu na Mali ya Amana. Watu hao wawili tu, BAKWATA kwa Tanzania bara na Wakfu na Mali ya Amana. Baadaye wakaja watu wanaitwa Haji Trust. Baadaye tena ndio wakaja katika watu taasisi, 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 wa halum majara. Umeeleweka? Kwa hiyo tunachokieleza sisi ndio sawa sawa kwa ule uzoefu. Ule uzoefu peke yake ni elimu tayari. Ule uzoefu peke yake ni elimu kubwa kabisa. Kwa hiyo mkifika kule mwe wasikivu kuwasikia viongozi wenu na watendaji wenu. Kuna viongozi ndani ya baraza mtakaokuwa nao katika amali ya hija aina mbili. Kuna viongozi mashehe, kazi yao ni kuiangalia hija za mahujaji wetu zisiharibiki, warudi na hija mabrur, haji mabrur, warudi hivyo. Kwa kazi yao kuangalia hija za watu zisiharibika tu, fanyeni hiki, fanyeni hiki, msifanye hiki, msifanye hiki. Kazi yao ni hiyo, tumewapa kazi hiyo kwamba tunayo dhima, tumechukua mahujaji, lazima tuhakikishe kwamba hija zao zinasihi na kwa ni hija kamili na ambazo hazina matatizo. Tumetia pale mashehe. Hao mashehe wenyewe pia tumewapa semina vile vile, sio kwamba wamejiendea tu, tumewatandika na semina nini ndio kafanya kule. Alafu tunao viongozi watendaji wao katika kazi ya utendaji. Kuna mambo mbalimbali kule, kuna mambo ya manyumba, kuna mambo ya vyakula, kuna mambo ya magari, kuna mambo ya mahema, kuna mambo utawala wapi na hivi. Hao ni unarudi haraka kwa ajili ya kuwa ikande, kwa sababu chakula ni muhimu vile vile, ni muda katika ibada. Uiwahi ile chakula kwa sababu tuko katika masuala ya hija na kuna time maalum. Tunaelewana mahujaji? Kuna time maalum, kwa hiyo ikifika tunaendelea na mambo ya chakula. Watendaji sasa hao au sio mashehe, ni watendaji, wanaweza wakasaidiana na mashehe. Kwa hiyo mtakuwa mnakula chakula kilichopangwa. Baada ya hapo mtaendelea na taratibu za maelekezo ya watendaji. Watendaji kuambia saa 2 muwe chini, kwa sababu kuna magari ya kupeleka Madina, uwe chini saa 2 kweli, na ikiwezekana hata saa 2 kasorobo. Tunaelewana mahujaji? Ukiambiwa pale Jidda pale ambao ni Madinatul Hujjaj, Madinatul Hujjaj, kuna uwanja mkubwa pale Jidda unaitwa Madinatul Hujjaj. Ukipepesa jicho tu umuone mtu anaweza kurudi ni yule mwenyeji, lakini wewe mgeni ndio tena basi tena mpaka polisi watakapokuletea mtu au katika vituo vya zile markazi taihin, watu waliopotea. Kwa hiyo alikwambia kiongozi, kaa hapo usitoke, kumetokea kitu chochote usitoke hapa, basi wewe kaa pale pale mpaka atakapomaliza mzunguko wake, atakuja kuchukua, unaondoka nao. Lakini usifanye mimi mwenyeji, kuna Magomeni ya kujua, kuna Kariakoo, hatupotei bwana, tunapotea hapa. Ukitoa mgongo tu umekwisha. Nadhani tumeelewana. Mimi nasimama katika upande wa kumpa maelekezo ya kufuata viongozi. Alikwambia sikaa hapa, mzee, kaa kwenye nguzo hapo usitoke mpaka utakaponiona.
Simama hapo hapo. Mama kaa hapo usitoke, basi kaa pale usitoke kweli, kwa sababu amekuweka mahala ambapo anajua ni salama na ni mahala ambapo hutapata zahma na ni mahala ambapo insha Allah taala atakukuta. Lakini ukijitia kwamba ngoja niende huku, ngoja, yeye anaweza akaja akakukosa pale, alikosa tayari akili yake ishaharibika, anaingia katika kazi ya kutafuta. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Baadhi ya watu kaeni hapa mpaka tutakaporudi. Watu wanakaa pale pale. Wakati wa Mtume hakuna mtu atakabisha, watu wanakaa pale pale mpaka atakaporudi. Basi na nyinyi kama mahujaji ni dhuyufu Rahman, ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akiniambia kiongozi kaeni hapa, kaeni kweli, usiondoke, usiondoke kweli mpaka atakapokuja. Matatizo ya mahujaji tulio na uzoefu nayo ni kujifanya kujua. Anajilinganisha ujue sasa mimi kwenda London bwana. Eti kasafiri London kweli, Yesu fanya kazi labda serikali, kisha kwenda London au Marekani, lakini sio kwa Maka shehe. Labda nikuelezeni wazi, sio kwa Maka. Kuna mtu mmoja anaitwa Nasim, ni boxer, yuko kule London. Nasim, nadhani tunamuelewa Nasim. Siku hizi kama simsikii, lakini yupo, anaitwa Nasim, yupo katika catalog, ukimwangalia kwa mitandao kwa magugo kwa Nasim utamwona. Yule ni mwokoa mimi na Idi Hussein. Ni mtoto wa London, anaishi London, mjanja kijana, kapotea. Hajui mahema ya London yako wapi, watu wa England wako wapi, hajui. Tumemkuta pale, tumemkuta. Kasema wewe sio yule boxer, mbona tufanana naye? Ambaye ndio. Anaonekana kapotea, ishiku yake inaonyesha kapotea. Basi nikamuuliza yule bwana, hapo vipi? Wewe Nasimu? Sema ndio. Au utafuta nini? Kwa nimepotea. Kasema wazi nimepotea. Sijui watu wa England wa baba twende. Tukamchukua yule wa baloni akaingiza mfukoni dola, basi sasa tukaja hapo sasa, nashukuru tumewakilishia changanyikiwa. Sasa wewe usijifanye umewahi kuwa Marekani, umewahi kuwa sijui Ujerumani, sijui London, upotei. Sio kwa Maka. Maka dunia nzima wamekwenda pale kwa ajili ya amali ya nini? Ya hija. Kuna namna sana ya kwenda kupotea potea, usijue wenzako wako wapi. Na sehemu nyingi zimefanana. Kwa hiyo narudia kwenye maneno yangu kwamba tizameni, shikeni, fuateni miongozo ya viongozi. Hicho ndio kitu kikubwa. Nimekupeni mifano hiyo ili mpate kuelewa. Hicho ndio kitu kikubwa. Mkurugenzi wa hija nilimwambia mimi nakwenda kutia fatia afu naomba dua muendelee. Akanikatalia, sema hapana, sema sana. Haidar Kamili. Sababu anajua nikisema sana toka nimenyosha njia. Shikeni maelekezo ya viongozi. Mimi nasimama na hili. Nalijua lina tabu sana ndugu zangu ya Dhuyufu Rahman, wageni wa Mungu, ndio lina tabu sana. Nataka hata mkiwa Maka bado mfahamu kwamba Mufti ametuambia jamani, tufuate maelekezo ya mashehe zetu na maelekezo ya watendaji wetu. Yuko mzee mmoja pia, nakupeni mfano mwingine, tuliondoka naye hapa tukienda moja kwa moja mpaka Jidda. Kufika Jidda, kuingia pale Jidda, akakaa wewe, tumwambia kaeni hapa msitoke, leteni hela zenu tukamchechie. Tukachechia, tukarudishia hela zao, kila mmoja amekaa. Kaambia mgahawa huko hapa, utaka chai unanunua hapa na nini, kijana huyu hapa anajua Kiarabu, tutakwenda nao. Mzee kakaa yeye anaona kama saa mawili matatu. Sisi tunahangaikia magari kwa ajili ya kuwatia katika magari tuwapeleke Madina. Huyu mzee akaona sasa sisi kwa Dar es Salaam tumeondoka tunakwenda kwenda kuhiji. Sasa mbona mpaka sasa hivi tushafika tuko hapa? Yule mzee anajiuliza, mpaka sasa tuko hapa? Ah, mimi naondoka upuzi. Akaondoka pale uwanjani, akapuyanga akaingia kwenye vitendo na nini. Umefika wakati tunataka kuondoka sasa. Jamani, mahujaji, aingieni gari namba 1, gari namba 5, gari namba ngapi? Nyinyi gari hii. Lakini ndio tunataka kuondoka, yuko mzee hapa haonekani, anaitwa mzee Miti Mingi. Tukamtafuta maeneo yale yote, tafuta sehemu zote, vituo vyote vya polisi na vituo vya watu waliopotea, wanahifadhiwa hapo, wakiokota na hapo, tunatazama sehemu hizo zote, hakupatikana. Kumbe Ishaondoka, anataka kuhiji yeye mwenyewe. Hata wakati yenyewe tayari si bado, bado nakwenda wakati bado. Basi akakosa na polisi. Baada ya siku mbili tatu, sasa tukamwambia wakati huo mufti alikuwa Sheikh Juma, kwamba Sheikh mfanyaje, tumwacha mzee yule. Akasema tembeni bwana, mgeni wa Mungu bwana, mgeni wa Mungu, tuna watu 200, tutawaacha watu 200 kwa sababu ya mtu mmoja? Tumwacheni, si twendeni, alafu yeye Mungu atamleta kule. Tukapanda magari tukaenda Madina. Baada ya wiki moja wakawa wanamtafuta vijana wanaosoma chuo kikuu cha Madina. Sheikh Abubakar yuko wapi? Sheikh Abubakar alikuwa kaniona kwenye uwanja wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale. Akamwambia kuna mzee tumekuja naye, tumemweka mahala yanapika jana, pia tumemwacha naye hapa. Yuhui. Yukoje? Akanieleza mrefu hivi kwa ndio. Huyo amepotea, basi tunamtafuta. Basi ndio tumeona leo tukutafute wewe. Mpelekeni. Kwenda namkuta kweli mama. Kusema hawezi, kachoka. Wiki moja nahangaika tu. Kamchukua tena tukamnunulia nguo. Ndio anatakiwa hata ule kiongozi akienda awe na hela nyingine za akiba, sio za BAKWATA. Baadhi za BAKWATA zitakwisha zote kwa matatizo ya watu. Tukanunua nguo tukapasafisha na vijana tukamrudisha kambini. Kalala kutwa. Kisha tukamwekea kijana wa chuo kikuu tumemchukua pale tunamlipa. Wewe kazi yako unacheza naye, akitaka kutoka unaye. Unataka kwenda kusali mpeleke afu mrudishe unaye. Hivyo hivyo mpaka tutakapoondoka. Hela zako hizi. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo, manake ndio maana simama hapa kwamba fuateni maelekezo ya viongozi na maelekezo ya watendaji wetu na maelekezo ya mashehe zetu, ndio hija itakuwa imekamilika. Wageni wa Mungu, hija ni jambo zuri sana na ni fardhi kama tutakavyoambiwa na mashehe, ambayo mtu anatakiwa aipomoshe pale atakapofikia uwezo, na ni mara moja tu kwa umri, mara moja katika umri wa mtu, katika umri wako wote ukishahiji mara moja inaitwa hijjatul Islam. Hiyo ndio hijjatul Islam. Kwa hiyo nyinyi ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateua mwaka huu kwenda kuhiji, na kama mnavyofahamu miaka miwili iliyopita kumekuwa na tatizo la COVID-19 au corona. Kwa masuala ya hija yalisimama dunia nzima, na sisi mamufti tulitakiwa tutoe maoni yetu. Mimi maoni yangu niliyoyapeleka ndio yalitumika mwaka juzi, mwaka wa jana, kwamba hija haifai kwa kipindi hiki, labda wahiji watu wachache waliomo ndani ya nchi, lakini kama sisi kutoka nje huko katika nchi nyingine tusimame kwanza. Maanake moja ya sharti ya hija ni amani, ni sehemu iliyo na amani. Sasa kule amani hakuna, COVID imezidi. Na hayo maoni yangu mimi niliyapeleka Saudia, yachukuliwa na ubalozi yakapelekwa, yalichukuliwa, yalizingatiwa na wakaniletea salamu za kunipongeza. Lakini mwaka huu nchi imeamua, Saudia imeamua kufungua baada ya kuona kuna hali ya nafuu kwa ugonjwa huu, wakaona sasa watu waende wakahiji, na hiyo ni sawa sawa. Sasa nyinyi katika wachache walioteuliwa na Mungu ni nyinyi, hakikisheni kwamba mnakwenda kuhiji, mwache mambo ya ovyo ovyo, mwache mambo ya kusemana, mwache mambo ya ubishi. Fala fusuqa fihi wala jidal fil hajj. Hakuna ovyo ovyo, maneno ya ovyo, maneno ya maudhi, mabishano yasiokuwa na maana, tayari hija yako bure. Kama mtu anabishana, wewe kaa nenda kando, chukua uradi, endelea na uradi. Kuna mtu anasema jambo gani, wewe nenda kando, chukua kitabu Qur'an, soma Qur'an, endelea na ibada yako. Wewe ukuja kwa ajili ya kujadiliana bwana, alafu mna haja gani mjadala? Sehemu za mijadala ziko Kariakoo kila sehemu. Mkirudi tuendelea kujadiliana na watu, lakini kule endelea na ibada yako, ile ibada iliyokuwa sahihi. Ile ndio ambalo najaribu kutoa wasia kwa kina baba na kina mama, na nyingine kusameheana. Muondoke hapa hali ya kuwa mwasamehe watu wenu, na kama mna madeni mwe mmelipa madeni ya watu, na kama kuweza kuwalipa madeni basi muombe radhi yule ambaye anakudai, ili uende hali ya kuwa uko Radhi na yule mdeni wako yule ambaye anakudai. Hayo ndio mambo ya kufanya kabla hujaondoka. Kisha uage jamaa zako. Kama nyinyi mlitoka mbali hamjaaga, basi siku hizi simu zipo, endeleeni kuaga jamaa zenu ili wamuombee dua, Mwenyezi Mungu afikishe salama, muhiji salama, mrudi kwa salama. Hayo ndio mambo muhimu sana ambayo yatakiwa muyafanye. Na muunge udugu. Kama kuna makosano baina yenu na ndugu zenu, endeleeni kuondosha hayo mambo. Mnakwenda katika ibada kubwa, mwezi wa tano ya Kiislamu, Sheikh. Alafu jioni kwamba mimi kwa watu wangapi wana pesa hapa, lakini hawajapewa taufiki ya maamuzi ya kwenda kuhiji. Kila ukimwambia sema mimi bado kidogo, inshallah mwakani. Mwakani wewe una guarantee gani baina yako wewe? Mungu anaweza kufanya nini hapo katikati? Kwa hiyo ndio mambo ya kuangalia. Nadhani ala labibi takfihi al-ishara, mtu mwenye akili unamweleza kidogo anaelewa zaidi. Kwa jinsi nilivyoeleza kwa uchache itakuwa nyinyi mmeelewa zaidi. Na kuna siku nitazungumza, itakuwa siku ile ya kuniaga, pia nitazungumza sana kwa ajili ya wasia. Mwende kulikaa kwanza, bado mpaka nikwambie kazi. Usiamke. Sina kitu hicho cha roho, ngoja niseme mpaka leo. Unaelewa vizuri? Tuna jambo hapa limekumbushwa, niliseme nalo. Ikitokea chakula kimekupita labda kwa ibada zako kama nilivyosema mwanzo, wewe tafuta option nyingine. Wewe nenda tu mahali kununua chai, kunywa nini, utakula tena jioni. Usianze kupiga kelele na kufanya fujo. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Mimi mwenyewe nimewahi kuhiji hija moja, sijawahi kula chakula chetu kile cha baraza. Kila nikifike wameoga, kila nikifike wameoga, wameshamaliza. Natafuta kimeza yenu ya kunywa chai, mkate nini hiyo, naendelea na jambo. Ndio kutakiwa. Tunaelewana? Nagusa zile sehemu ambazo nazifahamu za matata kuhusu upande wa chakula. Kama itatokea chakula kuna nani hawana mtu hajafunga wewe kula kuhiji bwana. Hilo la ni jingine. Lakini jingine inawezekana ukakuta labda magodoro si mazuri. Umepata bahati mbaya godoro si zuri. Mimi nimewahi kuija fukara wala chini kule mimi. Lakini sasa mimi mtu wa Mungu afu unajua. Mimi shukrani yangu ile ihramu yangu moja nimeikunja tayari. Naendelea. Nakwenda kwa usingizi kwa ajili na mimi nataka kumtaja Mungu kipindi chote kile. Yaani ile nafasi nataka niitumie vizuri mpaka zile siku za hija zikiisha, niko ndani ya ndege narudi, sasa nitakuja kulala nyumbani. Nimewahi kusinzia kuanzia Jeddah mpaka Dar es Salaam. Mpaka ndio nianze tushafika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule silali na nyinyi msilale. Mtajeni Mungu kwa wingi. Kuna matatizo mengi tunayo. Iombeni nchi, iombeni nchi. Muombeni Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani mahujaji mnanielewa. Sheikh Kiungiza ni mmoja katika viongozi tutakaokuwa nao, tutataja mwisho huyu. Muombeeni Mama Samia Suluhu Hassan pale Mina, Arafa, Muzdalifa. Muombeeni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, anahitaji dua. Muombeeni, iombeni serikali, iombeni taifa, iombeni nchi iendelee kuwa na amani, tukae kwa raha. Tunafanya ibada zetu katika misikiti kama hii, tunawasikiliza mashehe zetu mawaidha yao na nini, tuendelee tukae kwa amani na mapenzi na mahaba. Ndio kitu cha kwanza. Wale masahaba wetu na ule uzalendo umeweka kwa uzalendo, tunaombea nchi. Ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walipotoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, ndio wanahama. Maana Mtume kabla ya kuhama aliwahi kuoteshwa na Mwenyezi Mungu ndoto inaonyesha ishara kwamba atahama hapa hapa Maka, atapatoka hapa, atahamia kule Madina. Akawaeleza, jamani, nimeota ndoto ambayo inaonekana hapa nitatoka mimi na watu wangu. Sasa ilipofika siku ya kuamrishwa na Mungu kutoka, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika mbele na masahaba wakageuka nyuma, wakatazama Maka, milima ya Maka, mtaiona milima kule, milima ya Maka. Ya mwenyewe Mtume akasema, wewe Maka, wewe Lau si ile amri ya Mungu ya kuniamrisha mimi kuhama katika mji wa Maka, nisingeachana na wewe. Anauambia mji wa Maka. Pale Mtume alikuwa anaonyesha uzalendo, na masahaba akatoa sana machozi, akaambia vipi bwana mnalia hapa? Tunaotoka mji wetu sasa hivi. Haya ni amri ya Mungu bwana. Unaona alivyokuwa na uzalendo wewe. Sasa nyinyi mnakwenda Maka, alafu mnafanya ibada, mko katika sehemu ambazo kuna sehemu ambayo ni tahara, arrihabu tahira, na kule kuna amakini ijaba, kuna ala amakini tahira, kuna mahala ambapo ni mahali ukisimama unaitikiwa dua yako. Nitaomba wale jamaa kuonyesha mahujaji wetu sehemu ambazo ukisimama na ukimwomba Mwenyezi Mungu unapewa pale pale. Unaeleweka? Muombe Mwenyezi Mungu tupatie amani katika nchi yetu. Tuna shida ya amani, tuna amani, lakini bado tuna shida nayo ile amani. Tuombe amani, tuombe utulivu, tuombe salama katika nchi yetu, wananchi wetu wawe salama, Mwenyezi Mungu awape riziki pana, tusiwe na taabu, tusiwe shida, tuepushie njaa, atupe uimara katika nchi yetu, atupe mahaba ya kupendwa na sehemu zote. Tumwombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu amsalimishe, ampe tawfik, baki uongozi tawfik, apewe tawfik na Mwenyezi Mungu na sawabu, yani kufanya vilivyo ndivyo, afanye vilivyo ndivyo, na usimamizi au chini ya usimamizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe na kinga yeye na wasaidizi wake wote, waziri mkuu, makamu, mawaziri, manani manani, wote hao Mwenyezi Mungu awape tawfiki, watuongoze vizuri, kwa sababu wakituongoza vizuri na sisi mambo yetu yanakwenda vizuri, wakituongoza kwa wema na sisi mambo yetu yanakuwa mazuri, mpaka misikitini tutakaa vizuri, hatuna wasiwasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu uongozi ni mzuri. Hata uongozi hauwezi ukasimama mpaka uombee Mungu na watu wa chini. Uongozi wote hauwezi ukasimama mpaka uombee Mungu na watu wa chini, na wanawazuoni waombe. Kwa hiyo kafanyeni kazi hiyo. Hii mahujaji sasa ni watu ambao mkimwomba Mungu, Mungu anawaitikia. Kwa hiyo mkiwa kule, mimi nimekutoeni maelekezo machache ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya nchi yetu. Mnaziona nchi nyingine zilizoharibikiwa, tabu inayopatikana si hatutaki tabu zile bwana. Sisi tuwazia tukae tule vizuri, tusome, tusomeshe, tuhifadhi Qur'ani, tufanye hivi, tuwe namna hiyo. Lakini haya mpaka tufanye dua. Na dua sio kwamba mpaka muone mtu mnene mrefu ndio ya kuombea dua ile, sio mchezo. Kwani ni yule unene ndio hiyo dua au ni huo urefu? Mwenyezi Mungu ana siri zake katika waja wake, ukuta mtu mchafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Umar, utakutana na mtu mmoja anaitwa Uwais al-Qarani. Huyu anatoka Yemen na ana kiwa hapa, ana kialama fulani hapa katika bega lake. Ukikutana huyu mtu mwambie akuombee Mungu, lakini mtu mnyonge hivi, hata kanzu zake zimepasuka pasuka hivi za ovyo ovyo hivi. Ni kweli msafara wa hija kutoka Yemen ulipofika Maka, Sayyidina Umar akasikia kuna msafara kutoka Yemen, akaufuata, akamwambia afikum Uwais al-Qarani, yuko naye mtu mmoja kwa Uwais al-Qarani? Kwamba naam. Yule kiongozi akasema nani? Ambaye huyo mtu mnyonge sana, dhaifu dhaifu sana. Akamwambia nimeambiwa na Mtume, nimekumbuka mimi, nimeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitakapokutana na msafara wa Yemen na akawemo katika msafara ule mtu anaitwa Uwais, basi aniombee Mungu, niombee Mungu. Ah, mimi siwezi. Nitakuombea Mungu wewe sahaba. Wewe na Mtume ni mtu mnyonge, mtu mdogo kabisa, mimi siwezi. Bala, niombee. Ile kwa amri ya Amir al-Mu'minin Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akainua mkono akamwombea Mungu sahaba mkubwa. Tunaelewa vizuri kwamba kwa kita kishindo katika mji wa Makka kwamba leo kumetokea maajabu. Sayyidina Umar kaomba Mungu na mtu mmoja bwana anaitwa Uwais al-Qarani kutoka Yemen. Simekaa watu tena kila mmoja anamtafuta Uwais al-Qarani, kila mmoja anamtafuta Uwais al-Qarani, ndio akaombea Mungu kama alivyomwombea Sayyidina Umar. Akawa mzee wa watu ajifiche, mara kaingia kajificha, ishakuwa adha inaingia namna hiyo, mtu mdogo sana. Sasa Sasa sio ukakaa ukafikiri kwamba dua ni ya mtu fulani mkuu, hakuna masuala hayo. Nyinyi pia ni wakubwa sana. Dhuyufu Rahman, wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mgeni wa Mungu. Mgeni wa Mungu sio mtu wa mchezo. Kwa hiyo muombeni Mwenyezi Mungu kwanza kuhusu nchi yetu, taifa letu na viongozi wetu, kama Rais Samia Hassan, muombeni Mungu Mwenyezi Mungu ampe hifadhi, lakini msikose kumwombea mufti. Dunia imejaa hasad, kama kujitaja tafuta gawani. Msikose kumwombea mufti. Labbaik Allah. La sharika lak. Basi mniombee na mimi Mungu na viongozi wenzangu wote tuliokuwa nao hao mnaoona na wengine walioko mikoani na wilayani na kila sehemu, na mniombee Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ambayo limesimama kwa ajili yenu. Leo tuko katika msikiti mzuri, si mnaona BAKWATA, kuna ofisi nzuri kule BAKWATA iko kwa ajili ya dini ya Uislamu. Kwa hiyo mtuombee Mungu na muombee mashehe wote kwa ujumla, hata mashehe wa taasisi nyingine waombeni Mungu, maana wote pia wako chini ya baraza, wako chini ya mufti. Waombeni Mungu tuweze kusaidiana na kushirikiana katika kuendesha jahazi hili la dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mimi nimekumbuka angalizo pia mambo kama hayo, lakini wale viongozi watanionyesha mtakapofika kule. Kuna maeneo maalum mazuri matakatifu watanionyesha hapa kadha, kuna Jabalur Rahma, kuna mahali afika Nabiullahi Adam. Kwenye hotuba zetu za Ijumaa amesema mashehe, utaona kabisa physically kwamba ni hapa. Kuna mahali na kule hamtafika, lakini mahali ambapo alikuwa Mama Hawa kule Jidda, imeitwa Jidda kwa sababu ndipo alipo inasemekana alipozikwa mama yetu Hawa. Mimi wewe kufika mahali panaitwa Bustani Hawa pale Jidda. Kwa hiyo lakini kule Mina kuna sehemu hii, kuna Masjid Khaif, msikiti ulioswaliwa na mitume 75, Masjid Khaif kule Mina. Kuna maeneo makubwa, kuna sehemu ambayo kuna bonde waliopita ashabul fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al fi tadlil. Hapo utaona ambapo Mtume kasema ukifika eneo hilo piteni kwa haraka, msije mkapata na kile ambacho kimewapata ashabul fil. Mtaonyeshwa. Hii itakuwa ni tarehe, ilikuwa historia mnaandika. Mbona vijidaftari daftari hivi mnaandika andika, na kila mkipata nafasi mtapiga piga picha mje muonyeshe. Tafadhali tena. Tunaelewana sisi mpaka hapo? Ndio maana sisi hatuwezi kumfikisha mtu Jidda alafu tukampandisha tena ndege kwenda Madina. Siku moja tulizungumza baadhi ya taasisi zikajigamba mbele ya makamu wa rais kwamba wao wakifika Jidda kisha maliza wanachukua watu tena pale kwa ndege wanakwenda Madina kwa ndege. Watu wanauliza raha kabisa wewe. Ilipofikia mahali nauliza mimi makamu, akamwambia mheshimiwa makamu, sisi mambo hayo hatuna kabisa, tumeyapanga kwamba hatuyataki BAKWATA mambo hayo. Akasema kwa nini? Mpaka Jidda kashachoka, hata kubadilisha mazingira, ndio tabia ya mwili wa binadamu. Alafu huyu amekuja hija, sisi watu wa Tanga tunamsema tunasema hija na haja. Kwa hiyo kaja kuhiji lakini ajue na mengine. Kwa hiyo tunampitisha mahala, tunasema hapa ndio Badri, Mtume kuja vita Badri kwa mwanzo, hapa ndio Hudaybiyah, mahali ambapo Mtume sallallahu alimkama yule mbuzi yule alikuwa ana maziwa yamejaa maupele, akatoka maziwa mengi na nini. Hapa ndio Dhulhulaifa, mahali ambapo watu watahirimia hija, watu wote kutoka maeneo ya Madina kuelekea Maka, au siku hizi panaitwa Abyaru Ali. Tunampa mtu anapata elimu, lakini ndege fika ndege ni nini? Kwa hiyo sisi mkifika kule mtaonyeshwa sehemu nyingi. Kuna Saniyatul Wadaa mkifika kule Madina. Kama Sheikh Mgiza mtapata nafasi, ningependa muonyeshe wale Saniyatul Wadaa. Kama mimi nitapata nafasi naweza nikaja, lakini kama sikuja pale Saniyatul Wadaa, mahali ambapo Mtume ndiye alipokewa wakati anatoka Madina. Tala al-badru alaina min saniyatil wadaa, ni mahali maalum ambapo watu wa Madina wanawapokea wageni wao hapo na wanawaaga hapo, wanaita saniyatul wadaa. Wajaba shukru alaina ma daa lillahi da ayuha al-mab'uthu fina jita bil amri al-mutaa. Hija ile ambayo wananiu imepitisha watu sehemu hizo zote.
Hapa kwenye sehemu ya baadhi wakakaa, mtu mmoja akaibuka, kwa hiyo tala albadru mwingine hivi, basi kuna mradi raha. Kwa hiyo utaona sehemu nyingi sana za maasili ya Kiislamu, mashehe tushawaagiza watakwenda kuionyesha. Baada ya haya niliyozungumza, Kambui yupo, kuna mambo ya kitaalamu utaendelea katika sehemu ya wazungumze. Daktari yuko wapi? Yuko wapi? Daktari, wewe utaeleza hapo kidaktari, inahusiana na masuala ya mada yako kidaktari, ili watu wapate kuelewa namna ya kuchukua tahadhari, namna nini, kila kitu utakieleza. Almradi kwamba Mwenyezi Mungu ajalie hija yetu iwe nzuri, na mkamuombe Mwenyezi Mungu hii korona iondoke.
Amin.
Nitakusahau hiyo pia, mkamuombe Mwenyezi Mungu korona hii na majanga kama hayo makubwa makubwa, Mwenyezi Mungu aondoshe. Tukae katika hii dunia tufanye ibada. Mtume anasema mbora wenu ni yule ambaye umri wake ni mrefu alafu akawa na amali njema. Sasa Mungu atuzidishie juhudi, lakini wakati huo pia tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuzungumza kwa muda mrefu sana, lakini ni mahaba, ni mapenzi ya kutaka muhiji hija ambayo ilikuwa sawa sawa, na kule mtaweza tukiwa sote, mwenyewe nitatoa darasa nyingi tu kule na kumuonyesha sehemu mbalimbali za nani. Lakini safari pia tunaye mudiri wa Markaz Islami Arusha, kituo cha Arusha tunaye, atakuwa pamoja na nyinyi, atasaidia vile vile katika mambo ya kusema sema. Bila shaka Kiugiza yupo, kama hajajua Kiswahili vizuri basi utafasiriwa na Sheikh Kiugiza na Sheikh mwingine kutoka kwa nao kule. Kwa hiyo namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwafikishe, awajalie waendelee na semina nzuri, waendelee kuwasikiliza mashehe, waendelee kuhifadhi, waendelee na mambo mengine. Wallahu waliyyu tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.